Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
The book of Exodus, chapter 20, verse 1 to 6.
Biblia nasema Mungu akanena maneno haya yote na kusema,
The Bible says God spoke all these words and said,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
I'm your Lord God that took you out of Egypt
katika nyumba ya utumwa.
in the house of slavery.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Do not have any other God before me.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mifano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini duniani
Do not create for yourself any image above to heaven and earth,
wala kilicho majini chini au duniani.
or under the water, or on the dry land.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
Do not worship them or serve them, because I, Lord your God, I am the jealous God.
na wapatiliza wana maovu ya baba zao kuanzia kizazi cha tatu mpaka na cha nne cha wanichukiao.
I punish the children the sins of their fathers from third generation to the fourth.
Na nawarehemu maelfu wa maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
And I am merciful to the thousands that hold my commands and loves me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tangu mwanzo Mungu alipojifunua kwa wana wa Israeli kuanzia Abraham ambao ndio chanzo cha Israeli, Mungu alijiweka wazi yeye ni nani.
From the beginning, when God was introducing himself to Abraham, the generation of Israelites, he introduced himself of how he is.
Si ndio jamani?
That's okay.
Tangu alipojifunua kwa mzee Abraham,
From the day that he revealed himself to Abraham,
kwa mwanadamu wa kwanza ambaye alitaka amtenge kama taifa, lengo lake aonyeshe yeye Mungu ni wa namna gani duniani.
to the first man, he wanted to set him apart in order to show him what type of a God is our God.
Mungu alijiweka wazi ili ajulikane ni wa aina gani. Je, yeye ni wa kitu fulani kama fumbo fulani, kama jua, kama mwezi, ama kama tufe la dunia, ni wa namna gani? Alijiweka wazi.
God introduced himself very transparent of who he is, if he is like a sun or a star or a moon or just a shape of the earth. He introduced himself very transparently.
Ndio maana akaanza kusema kwa wana wa Israeli kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi.
That's why he said to the Israelites that do not have any other God before me.
Sema miungu.
Say gods.
Kuna kitu kinachoitwa miungu
There is something that called gods.
na kazi yake inajifananisha kama Mungu,
And its work is to imitate himself as God.
ndio inayekosesha wanadamu.
It's those that mislead humans.
Shetani aliposhindwa mbinguni akatupwa duniani
When devil was defeated in hell, in heaven and thrown into hell,
na akatolewa duniani akashushwa kuzimu.
he was thrown to the earth, and from the earth to the hell.
Kazi yake kubwa alianza kujifunua kwa wanadamu kama yeye ni Mungu wa kuwasaidia wanadamu kwa maumbo mbalimbali.
He started showing himself to humans as a God that can help humans in a different forms.
Sasa Mungu anachukia sana kitu kinachoitwa miungu.
God hates so much things are called gods.
Na kitu chochote mtu akikiabudu au akikiamini kinakuwa miungu.
And anything that human believe or worship becomes a god.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiamini kitu chochote kikasimama ndani ya moyo wako kuliko Mungu, hiyo ndio inakuwa miungu.
Once you believe something and you hold it dearly into your heart, become gods into your heart, to your life.
Na Mungu anapingana sana na wanadamu wa aina hiyo ambao wanategemea vitu vya namna hiyo kama vio ndio msaada wao badala ya Mungu aliye msaada wa wanadamu.
And God is not pleased to such humans that believe in those things as if it's their God instead of believing in the heaven God.
Sasa kwenye matamko haya
For today declarations,
Mungu alikuwa anasikitika sana kunieleza jinsi ambavyo watu wengi wameamini vitu ambavyo yeye hayupo kwenye hivyo vitu.
God was very sad, explained to the man of God that he's very sad seeing a lot of people believing into things that they depend on it instead of depending on the Heavenly Father.
Unakumbuka wakati mmoja Mungu alipokuwa anatembea pamoja na wana wa Israeli kuwatoa nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi, Mungu alimtembea na Musa na pia na msaidizi wa Musa wa karibu alikuwa anaitwa nani? Haruni, si ndio?
You remember in a certain time when God was taking the Israelites from Egypt all the way to the promised land, he was leading them through the servants of God, Moses, together with Aaron.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Wakati mmoja Mungu alikuwa anamchukua Musa, anampeleka mlimani, anakaa siku 40 ndipo anashuka.
In one moment, God will take Moses to the mountain for 40 days and after will come down.
Wakati huo Mungu anaandaa sheria ya kuwaletea wana wa Israeli kama mwongozo wa kumtukuza na kumfuata Mungu anavyotaka.
And that moment, God was preparing for an instruction that's going to lead the Israelites on how God wished.
Kwa hiyo kakaa siku 40 usiku na mchana, Biblia anasema kule mlimani mwa Mungu.
So he was there for 40 days, day and night, as God says, in the mountain of God.
Na Biblia anasema kwamba Mungu akaandika sheria 10 zile kwa chanda cha mkono wake.
And as the Bible says, God wrote on his own hand the 10 Commandments of God.
Wakati Mungu anaongea na Musa na kumtengenezea sheria kwa ajili ya wana wa Israeli, Biblia anasema ghafla wana wa Israeli wakageuka wakamwambia Haruni, ndugu yetu mtumishi wa Mungu Musa, hatujui lililompata huko. Sasa sisi tutaongozwa na nani? Wakamwambia tutengenezee Mungu mwingine ambaye ataturudisha kwenda Misri.
When Moses was in the mountain, when God was preparing the instruction that's going to lead the Israelites, they saw as Moses was late, so they turned into Aaron and they told him, please create something that we can worship, a God that can take us back to Egypt.
Si ndio eh?
Is that okay?
Nakumbuka hiyo habari.
Do you remember that story?
Ngoja tuisome.
Let's read it a bit.
Kitabu cha Kutoka 32
The book of Exodus 32,
na ule mstari wa kwanza mpaka wa 10 nitasoma haraka haraka, utaelewa picha halisi hapo nilichokuwa nakisema.
verse 1 to 10, the man of God going to read it very quickly.
Hata walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakawaambia, haya, katufanyizie miungu. Umeona hapo eh? Katufanyizie nini jamani? Miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizoko katika masikio ya wake zenu. Angalia, huyu naye amekubali kirahisi, mjinga kabisa. Na wana wenu na binti zenu mkaniletee. Watu wote wakazivua zile pete mkononi mwao zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akatengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuyeyusha. Na wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa ni sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakatoa sadaka ya amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wakacheza. Unaona, huo ni kitu kibaya sana. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Miungu inaharibu nini ndugu zangu? Nafsi. Wametoka upesi na kuacha ile njia niliyowaamuru, wakaacha njia yangu niliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha. Wamejifanyizia nini ndugu zangu?
Ndama.
Ndama ya kuyeyusha. Sasa kusoma hata ule mstari wa 9 anasema tena, Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Mungu atusaidie.
May God help us.
Unaona, kanisa la kwanza la jangwani linapotoshwa na adui.
We see the first church that was on the desert, it was misled by the enemy.
Na wakati wanajua wazi kwamba Mungu ameongea nini juu ya miungu, usifanye kitu chochote kinachofanana na kitu chochote. Lakini tayari hata Haruni aliyesikia Mungu akizongea, walipoona Musa hayupo wakatengeneza ndama.
Those they heard when God told them clearly that do not worship anything else or create yourself an image. Even Harun that was here from the beginning, he forgot about the word of God. He went ahead and created an image or a god.
Alafu huyo mtumishi akamwambia tutatoa na sadaka. Wakatoa sadaka za shukurani, wakatoa sadaka za amani, wakaisujudia ile miungu.
Then they offer their offering before that idol and they worship and bow from before it.
Ikawa chukizo mbele za nani?
It became a detested on the eyes of God.
Ndipo Mungu akaniambia sasa kwa ajili ya matamko ya leo.
Then God said through the man of God for today's declaration,
Aliponifundisha mambo hayo akaniambia jambo hilo ni chukizo sana mbele zangu.
God says these things are very detestable on his eyes.
Ndio maana ameshuka kwa upanga kuwaadhibu wanadamu.
That's why he have come down by a sword to punish humans.
Na waadhibu wanadamu wale ambao wametegemea vitu ndani yao na kushindwa kunitegemea mimi Mungu.
I destroy the humans or punish the humans that in them they hold into gods instead of holding into me.
Akaniambia kuna vitu vimeandaliwa kama sanamu
He said there are things that have been prepared. They are idols or images,
kwa lengo la kuviabudu,
for they can worship them.
nao wakiona ni jambo la kawaida.
And they see as a very simple thing.
Bwana akaniambia wakashindwa kuniabudu mimi katika roho na kweli,
God says they failed to worship me in spirit and truth.
wakaaminishwa imani hiyo.
They were believed into that belief.
Bwana akaniambia hiyo si imani yangu,
God said that is not the belief that comes from God.
hiyo ni imani ya miungu inayotoka kuzimu.
That is the belief of God that comes from hell.
Akaniambia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza
He said in the book of Timothy, chapter 4, verse 1.
inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
He said a lot of the people going to believe on the lies of the evil in the days, at the end of the days.
Kwa watu wengi wanapokea mafundisho kutoka kuzimu.
So a lot of people receive teaching from hell.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Bwana akanisaidia kuniambia,
God helped the man of God and told him this.
ndio maana upanga wangu uko juu ya makanisa mengi ya kiroho,
That's why my sword is above the churches, spiritual churches in the world.
na hao watu wanapita mahali pagumu,
And those people are passing through hardships.
na wengine wanazika kila wakati kwenye makanisa yao.
And some of them, they borrow people every day in their churches.
Akaniambia ni kwa sababu wameacha kuniwekea mimi tegemeo, wamewekea vitu vingine tegemeo kama mimi Mungu.
God says it's because they stop on believing in me, they started believing other things, say the Lord.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Akaniambia wakaamini vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya kibinadamu, wakaona ndio sehemu ya kuabudu.
God says they believe in the things that can see it physical as is a part of God, and they worship them.
Jambo hilo akaniambia limekuwa ni chukizo sana machoni pake.
God said that have been a very detestable into his eyes.
Wengi anasema wanakaa kwenye mafuta wakifikiri mimi Mungu niko ndani ya hayo mafuta.
Most of them, they say they dwell into oil or anointed oil, thinking God is there.
Jambo hilo akaniambia Mungu nilitangazie kanisa na kila mtu anayesikia, Mungu hakaagi kwenye mafuta. Mungu ni mtakatifu. Aliwaambia wana wa Israeli, mtanijengea nyumba ya aina gani nipate kukaa? Kwa hiyo watu wanaposema wanaombea mafuta alafu yanakuwa na upako, Mungu anapea huyo ni mizimu inayohadaa watu kama ambavyo ilivyohadaliwa wana wa Israeli kupitia Haruni.
God says through the man of God to the people that are believing the oil, they dwell in the oil thinking they're going to have miracle or help from it. God said that he's not in that oil because he's a holy. He asked the Israelites people that in what type of a house will you build for me to dwell? Because there is nothing that we can compare into our God.
Wengine wamekaa imani zao kwenye maji.
Some of them, they put their faith into waters.
Wengine wamekaa imani yao kwenye fedha.
Some of them, they put their faith into money.
Wengine wamekaa imani yao kwa enganchifu ama vitambaa.
Some of them, they believe in the handkerchief or laces.
Wanaweka imani zao kwenye vitu vinavyoonekana kibinadamu.
They put their faith into things that can see in physical.
Mungu akaniambia vitu hivyo vinavyoonekana kwa binadamu mimi ndio nilivyoviumba vikatokea.
God says those things that we can see them physical, He's the one that created them. They came to happen.
Leo inakuwaje vitu hivyo ambavyo nimeviumba ni matokeo ya viumbe vyangu, leo mimi nikae huko niabudiwe?
God says, how can those things be? Because He is his own creation. How can those things can be worshipped instead of Him?
Waniabudu imepasa kuabudu katika roho na kweli, maana mimi Mungu ni roho.
The ones that worships me, they must worship me in truth and spirit, because He is a truth and spirit.
Wengine waliweka imani zao kwenye ng'ombe, wengine kwenye kondoo, wengine kwenye mbuzi. Wanaangalia wakifikiri mimi Mungu niko hapo. Mungu anaambia mimi sipo hapo, hiyo ni miungu.
Some of them, they put their faith into cows, into sheep, into goats, thinking God is there, worship those things. God say He is not there. Those are the idols and gods that you're worshiping.
Akaniambia yeye ni Mungu mtakatifu sana, wala hawezi kufananishwa na vitu hivyo.
He said He is the most holy God. He cannot be compared to those things.
Ndio maana akaniambia, ndio maana upanga wangu hautoki kwenye makanisa ya kiroho, hasa wale waliokiuka amri yake ama maelekezo yake.
That's why he said, my sword is on top of the Christ churches, because they have went against my principles.
Na hawajajua kwa nini watu wanakufa kwenye makanisa yao.
And they don't understand why people are keep on dying in their church.
Kwa sababu ndani ya makanisa washirika, waumini wanajichanganya na wachungaji wengine nao wanatumia, wameamini vitu wa namna hiyo. Ndio maana wamefungua mlango wa miungu na washirika wengi wanakufa, ama watu wao wengi wanazika kila wakati.
Because in those churches, the church members have been mixing up themselves, believing into some other things instead of believing in God. And also some men or women of God, they also mix themselves and believe some other things that God is not involved.
Na wengine wamejiunganisha na huduma za namna hiyo.
And some of them, they connect their calling to those type of worshiping.
Bwana akaniambia wanapoangalia vitu vya namna hii, badala kuniangalia mimi Mungu, mauti zitaongezeka sana kwao.
God says if they are going to focus onto these things that they can see physical, instead of focusing into me, that's going to increase in their churches.
Lakini wale ambao wanamtegemea Mungu
But to the ones that they depend in God from their hearts,
kutoka mioyoni mwao, hata kama mauti itakuja katika milango yao, Bwana akaniambia mimi nitapigana na kuiondoa hiyo mauti juu ya maisha yao.
God says even if death's going to knock into your doors, God going to intervene and fight against it.
Heri wale ambao wanamtegemea yeye Mungu.
Blessed to the one that they depend on God.
Akaniambia heri wale wanaolitegemea jina langu,
He said, blessed to those that they depend on my name.
hata kama wanaona mambo ni magumu
Even if they see things are hard, are difficult,
ama mambo hayaendi kama anavyotaka,
or the things are not moving how they want.
lakini akaniambia mwisho wao, ushindi wao utakuwa ni waheri, utakuwa ni mkubwa, utakuwa wa kihistoria.
He said, at the end, their victory going to be very big and very blessed, and they're going to be called lucky.
Lakini wale wanaofanya hivi itakuwa ni ole, na mwisho wao ni ole.
But the ones that they worship gods and idols, it's a warning on their lives.
Bwana akaniambia wametamanishwa vitu vinavyoonekana kibinadamu kama alivyosema,
God says, I've been believing into the things that the man of God have been mentioning them.
ambavyo vitu hivi nimeviumba mimi Mungu,
That all those things are the result of God's creation.
nikamuumba na mwanadamu, lakini ameacha kunitegemea mimi Mungu,
And he created the man that now he's stopping believing in God.
anatengeneza Mungu mwingine
He's creating an image to believe in it.
kama Haruni alivyotengeneza Mungu mwingine.
Like how Aaron created an image.
Akasema leo watu wameharibu injili,
He said, today people have been destroying the gospel.
wamepindisha injili yangu
They have misled my gospel
kwa kuaminishwa vitu vinavyoonekana.
by believing to some things that they can see physical.
Ndio maana upanga wangu Mungu akaniambia hautaondoka kwao,
That's why God said his sword will not get out of those people.
na utawaangamiza watu wengi,
And it's going to vanish a lot of people.
na wengi wataona kwa macho ya damu na nyama
And a lot of people are going to witness that.
ya kwamba Mungu amekasirika na ameachilia upanga wake kwao.
That God is angry and he's punished them with his own sword.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God is saying?
Na hii ni mbinu ya kuzimu ambayo inainua watumishi wake.
And this is a trap from hell that it's using his own servants.
Na inashangaza wanadamu sana, wanasoma Biblia lakini wanapinduliwa akili zao.
And it's very amazing because humans read Bibles, but they allow themselves to be misled.
Wengine wanakunywa mafuta. Mafuta ndio yanaleta uzima au Roho wa Mungu ndio analeta uzima ndani ya roho ya mtu?
Some of them, they drink the oil. Now the question, is the oil bring life or is Christ that brings life?
Wengine wanakanyaga mafuta.
Some of them, they step on it.
Hivi nikuulize, hivi kweli nguvu ya Mungu inaanziaga kwenye miguu ya damu na nyama kuja huku, ama nguvu ya Mungu inaanzia rohoni ndani ya mtu?
Let me ask you, Is it true that the power of God begins on the knee of your foot all the way up, or the power of God comes in somebody's heart?
Watu wanaona namna hiyo wanakamatwa nafsi zao.
This type of people, their souls have been captured.
Ndio maana unakuta wanateseka, mateso hayaondoki kwao.
That's why you find them suffering and suffering and not leaving them.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Na lengo lao wanatafuta faida.
And they only searching for benefits.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Lengo lao wanatafuta nini?
They are only searching for benefits.
Na siku zote wako sawasawa na kitabu kile cha Matendo ya Mitume 16 ambao yule mwanamke alikutana na Paulo mtume akizihubiri habari njema, na wao naye alikuwa anatabiri. Biblia inasema akiwapa bwana zake faida nyingi kwa ule uganga ama kwa ile kutabiri kwake.
And these people are mentioned in the book of Acts chapter 16, that when Peter was spreading the gospel, he met this certain woman that was also doing it for the benefit of her master.
Mungu aliumba, ananiambia ameumba maji, ameumba wanyama na kila kitu. Hata mavazi, Adamu alipokosea alimtengenezea mavazi yake akampa. Sasa leo watu wanapotengeneza vitu namna hii alafu wanaviaminisha kana kwamba Mungu yuko hapo, hiyo ni miungu ambayo inaleta laana kwa watu, na kazi yake ni kukamata nafsi za watu wengi.
God says he created the animals, the people, and everything that we see. So he's amazed or wondered on he see men are creating their things and believe into them, because even the first man, Adam, when he went against God, it's God that created him his outfit.
Na ndio maana unakuta wanauza vitu hivyo.
That's why you find them selling those type of things.
Kama ni kipawa cha Mungu, kwa nini wauze?
If it's a true talent from God, why are they selling them?
Si Biblia inasema mmepewa bure, toeni.
Because the Bible says you were given for free, you should also give for free.
Kwa nini uuziwe?
Why are you selling them?
Kwa nini wewe usiwe na ufahamu wa kuelewa wa kiroho?
Why can't you have the spiritual awareness to understand these things?
Hivi Yesu anachanganywa na maji?
Can you mix Jesus with water?
Eh? Kwamba Yesu huyu sasa, hii ni mafuta hapa, haya kanyaga hapa, unapokanyaga ndio Yesu anatokea kwenye mafuta.
So it's like this is water or the anointed oil. So once you step on it, Jesus will appear. Is it true?
Ni vizuri wewe kiumbe ukaelewa.
It's better for humans to understand this.
Biblia inasema mbingu za mbingu ni mali yangu,
The Bible says the heaven of heaven is his own position.
na dunia na vyote vijazavyo ndani ya dunia, Mungu anasema ni mali yangu.
And this planet and everything in it is a position of God, says the Lord.
Sasa unaabudu vitu vilivyotengenezwa ukisema ndio Mungu, hiyo ni laana.
So once you worship the things that God created and you say this is a God, that is an curse.
Na ndio maana
And that's why
sifa ya watu hao, hawaongozi watu sala ya toba, hawawakutanishi na Yesu,
this type of people, they not lead the prayer to lead people to Christ. They not helping people to have an encounter with Jesus.
kwa sababu Yesu hayuko pamoja na wao.
Because Jesus is not with them.
Wao wanatangaza tu baraka,
They just announce blessings.
lakini ukienda huwezi kuona hizo baraka, bali wanachukua nafsi za watu, wanakamata uchumi wa watu. Watu wengi wameharibika, na jambo hilo limemkasirisha Mungu. Na watu ambao Mungu aliwafunulia mambo hayo ama aliowaita katika kazi ya Mungu, aliowatenga ni makanisa ya kiroho, watumishi wa kiroho. Na wao baadhi yao wameanza kwenda hivyo, na wale walioanza kwenda hivi, angalia makanisa yao, washirika wao, watu wao wanakufa, na wao wenyewe wanakufa, na wataendelea kufa, kwa sababu huo ni upanga wa Mungu, sio wa shetani, ni upanga wa Mungu kuwapinga. Maana walijua kweli na hiyo kweli wakaiacha.
So these people, once they go to this type of people where you have oil or water, they to follow the blessings. Normally they don't see the blessing. Instead, it's their souls being captured. Because these people that were given the power to lead the Church of Christ, that are the spiritual churches, they start believing to these things. Now the outcome or the results, people are dying into their churches, and also they are also dying. And that won't stop because it's not a punishment from the devil. It's a punishment that comes from God. It's a sword of God on their lives.
Haya maneno si yangu, ni ya matamko ambayo Mungu alinipa, na yatatokea bila kujali ni watumishi wa aina gani, wa ngazi gani. Na kuambia kama wanafanya hivyo vitu watakufa, watakuwa wanazika kila wakati, wanazika. Hata kama nchi inaendelea vizuri, wao kule watazika kuliko kwenye dini. Kwa nini? Wao walitengwa na Mungu kumsikiliza Mungu, wakaacha kumuonyesha Mungu. Sasa Mungu ameachilia upanga. Ndio maana Biblia inasema hukumu ya Mungu inaanza katika nyumba ya Bwana.
These words do not come from Bishop Elibariki Sumbe, it comes from God, and we're going to see them happening because the people that were given the position to lead the church, they were set apart by God to lead the church of Christ. They have stopped from their position. Now they are following into these things. The sword of God is in their life. They're going to die, they're going to battle themselves. Why? Because God is punishing them.
Wangapi wameelewa?
How many people understand?
Na wewe kama umetumbukia huko hutanipenda, maana na usiponipenda haijalishi, maana ujumbe ni wa Mungu sio wa Sumbe.
And also, if you're here, you've toasted yourself into that place. You all love Bishop Elibariki Sumbe because this message comes from God and it's a very strong message.
Na maagenti wananichukia kweli. Hata wakinichukia wao wanamchukia Mungu aliye ndani yangu, aliyenipa huu ujumbe, sio mimi, ni Mungu.
And the agents don't love the man of God. So once you hate the man of God, you not really hate him, you hate the God in him.
Nikuulize swali.
This is a question to you.
Angalia leo wanaokufa hata watumishi wa Mungu. Angalia hata wakati ule wa corona, watu walioondoka wengi, mbali na washirika, mbali na Watanzania. Angalia hata mpaka leo wachungaji wangapi, wainjilisti wangapi, watumishi wangapi ambao wamekufa kwa ghafla ghafla Tanzania,
See, from the season of COVID, when it first happened, how many people died? The people that were servants of God, or the people that we all know their position that they had, they just died a recently death.
kwa sababu walipewa kuelekeza njia, wakageuzwa, wakatafuta faida, na upanga wa Mungu uko juu yao.
Because they were given the favor to lead people into right way, but they turned and start seeing into benefits. Now the sword of God is on their lives.
Upanga unapokata haukatagi polepole. Utaona watu wa namna hii wanakufa kwa ghafla, kwa ghafla, na mateso yatawafuata, visukari visivyopona, kansa, mateso mbalimbali yatawafuata watu ambao walihubiri Injili lakini wakaja wakaigeuza kuwa faida. Angalia maisha, watapigwa na magonjwa ya aibu ambao waliwasaidia washirika wao, leo wanashindwa kuwasaidia maana yamekuja kwao. Kwa nini? Upanga wa Mungu. Kwa sababu hiyo Mungu aliyesema walisujudia miungu mingine, wakaaminisha watu miungu mingine badala ya Mungu aliye hai.
These are the people that were once serving God in the true way, and after they turn into benefits, they once spread the gospel of God, but now they turn into their own benefits. Now once the sword of God is on their life, it's cutting them in a different way. We're going to see very scary sickness on them. They're going to die a very scary death. Why? Because God is punishing them.
Wale wanaotaka kusalimika, Mungu ameniambia
To the ones that they want to save themselves, God says,
watubu na kuacha kufanya hayo waliokuwa wanayafanya.
they should repent before God and stop doing what they were doing, which is against God.
Waingie toba sana na kuacha yale waliokuwa wanayafanya.
They should take enough time to repent before God and to turn and to stop whatever evil things that they were doing.
Ndipo Mungu ataingilia kati na kuwagusa.
Isn't God going to intervene and touch their lives?
Ndipo Mungu ataingilia kati na kuwagusa.
Isn't God going to intervene and touch their lives?
Anawagusa nini?
What will he touch them for?
Mapigo yale uliyokuwa unayaogopa ndiyo yatakuja kwako.
The punishment that you used to be scared of is going to follow you.
Magonjwa yale ambayo ulikuwa unayasikia unayaogopa ndiyo yanawafuata wao.
The scary sickness that you used to hear and be afraid of is going to follow you.
Asikiaye na afahamu.
Whoever heard this should understand.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Thank you for listening and God bless you.
Kama unajijua uliwahi kwenda kwenye huduma za namna hiyo,
If you know that you have attended those type of services,
maana shida Waswahili wanasemaga haina adabu. Unaweza kwenda mahali ambapo hukujua madhara yake ukajikuta umekwenda.
because you've been suffering with the problems and you went to the place that you were not supposed to be.
Watu wengi wamefungwa nafsi zao namna hiyo.
A lot of people are bound, their souls are bound just like that.
Ukishafungwa nafsi yako utaona mateso yanavyokufuata.
When your soul is bound, you can see suffering following you.
Unatamani kutoka lakini huwezi kutoka,
You wish to get out of it, but you cannot.
kwa sababu mambo hayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho.
Because that was done spiritually.
Yanatafuta uhalali fulani wewe uliouendea.
It looks for legality because you want to connect yourself.
Badala ya kumsubiri Mungu, angalia vitu vya binadamu.
Instead of waiting for God, you are looking at things physically.
Kwa hiyo ndani ya moyo wako utatubu.
So in your heart, you will repent.
Dawa ya dhambi ni toba.
The medicine of sin is to repent.
Na Mungu akitaka mahali popote, hata kama kuna dhambi, kuna umauti, Biblia nasema Mungu namletaje? Ni pale watu wanapotubu. Toba inamletaga Mungu, inamgeuzaga Mungu kwenda kwa huyo mwanadamu.
Repentance brings back God. It always turns God. You have to humble yourself and repent from the sins if you have attended those type of services.
Watu wengi uchumi wao pia wamekamatwa kwa namna hiyo.
A lot of people, their finances are captured like that.
Tunanyenyekea miguuni pako kwa sababu wewe ni Bwana. Na haya ni matamko ulionipa, ni ya manena mbele ya masikio ya watu wako walioko hapa na wale walioko nje ya hapa na watufuatilia kwa mitandao, kwa sababu wewe unajifafanua wewe ni nani Mungu. Wewe ndio uliyeziumba mbingu na nchi, ndio uliyemuumba mwanadamu na kila chochote kinachoonekana na tena na kisichoonekana wewe umekiumba. Ndio maana vitu vingine havionekani, vinaonekana kwa vyombo vilivyotengenezwa kama darubini ambazo zinaona vitu ambavyo haviwezi kuona kwa macho ya kibinadamu, lakini vyote hivyo wewe umevitengeneza. Bwana, tutakufananisha na kitu gani? Angalia kuzimu ilivyobadilisha na kuharibu injili na kuharibu maana nzima ya neno lako na kutengeneza miungu mingine wakiimaanisha kana kwamba ni wewe uko ndani yake, lakini umesema wewe haumo ndani ya hivyo vitu. Hivyo Bwana, tazama watu wako, hata wale waliopotoshwa kwa kujua au kutokujua, wanaponyenyekea mahali popote warehemu. Na Mungu wa Ibrahimu wajaze na Roho wako Mtakatifu wapate kuelewa wewe ni Mungu wa aina gani. Wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu unayedumu vizazi kwenda vizazi. Wewe ni wa milele. Wewe hauna mwisho. Wewe hufananishwi na vitu vyovyote kibinadamu vinavyotengenezwa. Ndio maana hata Haruni ulipomchagua kama mtumishi wako, pale alipogeuka na wana wa Israeli wakatengeneza ndama kwa kuiyeyusha, ulimkataa, hakwenda nchi ya ahadi. Wengi umesema utawakataa kwa sababu hawakusimama katika lile agizo ulilowapa. Walifanya kwa sababu walitafuta faida, waligeuzwa na kuzimu ili wapate faida za haraka haraka, na wakakamata nafsi nyingi wakazipeleka kuzimu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, wasaidie watu wako, wasaidie watu wako Bwana, wasaidie watu wako wanaokutafuta katika roho na kweli, wasaidie watu wako, wajaze na Roho wako Mtakatifu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao wako mahali hapa saa hii
The people here,
wamegeuzwa kuwa vichaa kwenye ulimwengu wa roho.
that they're turned into crazy people in the spiritual realm.
Nafsi yao ilipokamatwa
Once their soul is bound,
wakaharibiwa, wakawa vichaa kwenye ulimwengu wa roho.
they were destroyed and they became mad in the spiritual realm.
Hawawezi kupokea, hawawezi kumiliki,
They cannot receive, they cannot possess.
hawawezi kusikia uongozi wa Mungu
They cannot hear the instructions from God
kwa sababu nafsi zao zilikamatwa kwanza,
because their souls are captured
na wanateseka, wanapita kwenye mambo magumu.
and they're suffering and they're going through hardships.
Unaweza ukatubu mahali popote wewe ambaye unapita kama kichaa. Kichaa hawezi kuokota kitu chochote. Kichaa ye kazi yake ni kurandaranda.
You can repent because the mad person cannot gather anything. He's just roaming around.
Kwa maisha ya kibinadamu unaonekana upo, lakini hakuna kitu chochote unachokishika, iwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye familia yako kama una familia, kama wewe mwenyewe, hakuna chochote unachokishika, hata kama ni kizuri, hakuna chochote kinachoweza kukaa. Unafananishwa na kichaa kwenye ulimwengu wa roho.
You're compared as a mad person in the spiritual realm because you cannot possess anything, either in your family, in your work, in your business, in everything that you do.
Mahali popote mtu wa aina hiyo anahitaji toba
Anywhere the person is, you need repentance.
na kumwambia Mungu, mahali popote nilipokamatwa na maadui pasipo kujua, naomba unikomboe.
And ask God to deliver you because you're bound.
Aikomboe nafsi yako na hao maajenti.
To redeem your soul from those agents.
Mwambie Bwana nisamee, maana sikujua njia za adui,
Ask God to forgive you because you did not know the ways of the enemy.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Na kuna watu ambao wanapambana na mauti usiku kucha.
The people that are fighting and they're in battle with death the whole night.
Ukilala unakutana na vitu vigumu vingine vya mauti.
When you sleep, you find yourself with very hard things. Sometimes it's like death.
Mtumishi mmoja alisema katika kitabu cha Yeremia, asema waiteni waombolezaji, maana mauti iko milangoni mwao.
One servant in the book of Jeremiah says, call the lament people because the death is on their doors.
Wale ambao wanafuatiliwa na mauti
The people that are followed by death
na milango iliyotengenezwa katika ulimwengu wa roho
and the doors that were created in the spiritual realm
na maajenti wao wakakufuatilia, kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo, nguvu yoyote ya mauti inayekufuatilia ambayo imesababisha pia na ugonjwa, ninaharibu hiyo mauti, naharibu mlango wa mauti,
by the agents, and they're following you from this moment. In the name of Jesus Christ, the power of death that is following you, that was causing you sickness, I destroy that death. I destroy that door of death.
naharibu hicho kichaa cha ulimwengu wa roho,
I destroy that in the spiritual realm.
na komboa ufahamu wako usiharibiwe tena
I redeem your mindset so it will not be destroyed ever again.
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kataa kichaa cha ulimwengu wa roho,
Refuse the badness in the spiritual realm.
kataa kichaa cha ulimwengu wa roho,
Refuse the madness in the spiritual realm.
kataa utumwa wa ulimwengu wa roho,
Refuse the bitterness in the spiritual realm.
kataa mauti ya ulimwengu wa roho,
Refuse death in the spiritual realm.
kataa magonjwa ya ulimwengu wa roho,
Refuse sickness in the spiritual realm.
kataa malipizi ya ulimwengu wa roho.
Refuse revenge in the spiritual realm.
Jitenge navyo.
Disconnect yourself from them.
Chochote ulichotengenezewa ama ulichotegewa kwenye miguu yako, na kiamuru kwa jina la Yesu Kristo, haribika nguvu yoyote uliotegewa kwenye miguu yako.
Any power that is by your legs that was trapped so they can cross, it's been broken in Jesus' name.
Ninaona watu kwenye miguu yao waliotegewa nguvu mbaya, lengo usifike kwenye hatima yako, na haribu hiyo nguvu iliyopita kwenye miguu yako kukukamata
You can see the power, the traps that people, your enemy have set before for your legs. The man of God is destroying that in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ, the living God.
Hizo ni roho za mikosi,
Those are the spirits of bad luck.
na kemea roho ya mikosi kwenye miguu yako
Rebuke the spirit of bad luck in your feet
ambayo inaachiliwa mateso kila wakati.
that it leaves persecution.
Miguu yako inavimba, miguu yako inauma, misuli inakataa. Na kataa roho za mateso,
All the time your feet have swollen, your muscles are hurting, is refusing in the name of Jesus.
kemea roho ya mateso kwenye miguu yako,
Rebuke the spirit of suffering in your feet.
tengwa hiyo mateso,
Rebuke those persecution.
mitego ya mateso,
The trap of persecution.
mitego ya mateso uliotegewa miguu yako
Trap of persecution that they trap for your feet.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ, the living God, I release your feet.
Nafungua miguu yako, nafungua hiyo hatua zako, nafungua miguu yako, nakataa hayo mateso
I release your steps. I release your feet. I refuse all those sufferings.
na kutenga na hayo mateso
I disconnect you from those sufferings.
kwa jina la Yesu. Yarudi kuzimu,
In the name of Jesus, go back to hell.
yarudi kwa maadui zako, yarudi kwa maadui zako, yarudi kwa maadui zako.
Go back to your enemies. They should go back to your enemies. Go back to your enemies.
Jesus.
Yesu.
Ugonjwa wa kifua kikuu,
You're suffering from asthma.
asthma, ugonjwa wa kifua kikuu.
The spirit of the sickness of asthma.
Ninaona mtu ambao kifua chake kama vile ameangukiwa na jiwe.
Kina maumivu ambayo hawezi kuelezea.
I see someone, it's like you have a rock on top of your chest. You cannot even explain the pain.
Kama vile vitu vimevunjwa vunjwa ndani, lakini anangojea apone pole pole, inakuwa ni shida.
It's very hard because you feel so much pain. It's like everything is broken within. So it's becoming really hard.
Mungu anakuponya hapo ulipo.
God is healing you where you are.
Mungu anakurehemu hapo ulipo.
God has have mercy on you where you are.
Kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya jini lililokaa kwenye kifua chako,
In the name of Jesus Christ. Every power of demon that is sitting on your chest,
Bwana anaambia hilo ni jini mauti lililokaa kwenye kifua chako,
God is saying that's a demon that is sitting on your chest.
linalotafuta siku moja lizibe pumzi yako ufe,
It's waiting for one day to block your breath so you can die.
baadaye waseme ni kifua kikuu.
So later they will say it's asthma.
Katika jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ,
kila nguvu iliyoenea kwenye kifua cha mtu huyu,
every power that is spreading on your chest,
vunjika, toweka we nguvu za giza.
be broken and disappear, you spirit of darkness.
Achilia kifua hichi,
Release this chest.
achilia kifua hichi.
Release this chest.
Mateso haya ondoka kuanzia sasa.
This suffering leave from this moment.
Mungu anakufungua kutoka sasa.
God is delivering you from this moment.
Hayo mateso yaliyokaa miaka mingi,
The suffering that have been there for a long time,
Bwana anayakemea na kukufungua,
God is rebuking and setting you free.
na kufungua kwa jina la Yesu.
I deliver you in Jesus' name.
Kifua chako kifunguliwe,
Your chest to be released.
uwe huru katika jina la Yesu.
Be free in Jesus' name.
Hayo mateso yaondoke,
That suffering to leave you,
uanze kupumua vizuri kutoka sasa.
so that you can breathe well from this moment.
Uanze kupumua vizuri kutoka sasa, na kifua chako kiwe salama
Breathe well from this moment. And your chest to be safe.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Baba, asante.
Father, thank you.
Kuna mtu anaponywa kiuno chake na tumbo.
There's someone that your stomach and your waist receive healing.
Kiuno chako unashindwa kama vile kitu kimekaa kwenye mgongo wako chini kwenye kiuno.
On your waist is something like it's holding on your waist, on your back.
Naona Mungu anakufungua hicho kiuno chako
I see God releasing your waist and your stomach.
na tumbo lako. Kila wakati imekuwa likichafuka,
All the time it's not feeling good.
It's upset.
unakaa kama linavimbiana, na wakati hujala kitu chochote cha kuvimbiwa.
It's like you're full of gas while you do not have any, you do not eat anything that will cause that.
Pepo la udhaifu
The spirit of weakness that you're sitting on the stomach and the waist.
lilokalia kiuno na tumbo, pepo la udhaifu
The spirit of weakness
iliyokalia tumbo na kiuno,
that's sitting on the waist and the stomach.
achilia hilo tumbo,
Release the stomach.
funguka hilo tumbo
Be released the stomach.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila mitego ya maadui,
Every trap from the enemies,
kila roho za utapeli
every spirit of scammers that is following the church,
zinazofuatilia kanisa, roho ya utapeli
the spirit of scammers
kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo, nafungua baraka zako,
in the spiritual realm, in the name of Jesus Christ, I open your blessings.
na zinapotokezea roho ya utapeli isipate nafasi juu yako kanisa,
And once they appear, the spirit of scammer will never get a chance over you, the church.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Natamka uzima juu ya afya yako,
I speak life over your bodies.
natamka uzima juu ya meno yako.
I speak life over your teeth.
Hayo meno na fizi za meno zinafunguliwa,
Your gums and your teeth are delivered.
hayo meno na fizi za meno zinafunguka
Your gums and your teeth are delivered.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Maumivu ya meno yanaisha
The pain in your teeth are leaving you.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Na kuna mtu mwingine anaanzaga maombi vizuri, anaomba anaomba, baada ya muda anajikuta ni kama anakanusha yale anayoomba, alafu anashtuka anasema, ah, kumbe ilikuwa karibu na lala. Sio kulala, unachukuliwa katika roho kuharibiwa fahamu zako.
There's one that is praying nicely, and then after a while that you change what you've been praying, and then you think you are sleeping, but it's not sleeping. You are taking the spiritual realm to your thoughts to be misled.
Wewe unaharibiwa fahamu wako, unachukuliwa namna hii. Unaanza kuomba vizuri kwa kupangilia maneno mazuri, baada ya muda ni kama kitu kinalipuka. Kila walioshikwa fahamu zao, walioshikwa fahamu zao kwenye ulimwengu wa roho na adui, Wanakoseshwa kwa namna niliyosema. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, achilia fahamu za watu hawa.
Release their mindset. I command you in the authority of by the name of the Lord Jesus Christ. Release their mindset.
Out!
Toka!
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name.
Narejesha ufahamu wako.
I restore your mindset.
Usiingiliwe tena na nguvu za adui. In the mighty name of Jesus Christ.
Evil spirit.
Kwa jina kuu la Yesu.
Na mateso haya yasikufuatilie tena.
And this suffering never to come to you again.
Mateso haya yasikufuatilie tena.
This suffering never to follow you again.
Amen.
Amen.
Asante Yesu. Uko huru.
You're free.
Nikutakie kila la heri, nikutakie baraka za Bwana.
I wish you all the best, the blessing of the Lord.
Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe.